Ya, ni kweli mtafute Bwana maadamu anapatikana, maana akipatikana ndani yako hautabaki vile ulivyo, na maisha yako itabadilishwa.
Amen.
Uwepo wa Bwana utatembea pamoja nawe. Biblia inasema wale walimtafuta walimuona, na wale waliomuita alipata kuwaitika, na akawaonyesha mambo makubwa na ya ajabu ambao hawakuwa wanaitarajia. Kwa hivyo ni vizuri mimi na wewe tumjue kumtafuta Bwana katika maisha yetu. Usikubali mtu akutafutie Bwana, lakini kubali wewe umtafute Bwana, awe upande wako, akuongoze, akupe nguvu, akupe neema, na kibali cha Bwana kiwe pamoja na wewe, kwa sababu ukisoma katika maandiko ya Bwana Mathayo 19 aya yake 26 ama kwa kuanzia 26 inasema ya kwamba hata mitume walishangaa kwa sababu ya maneno ya Yesu, mpaka wakasema ni nani basi atakayeokoka, kwa sababu ya uzito waliouona katika maisha yao na katika ubinadamu. Lakini Biblia 27 inasema akawaambia yale yasiyowezekana na mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Kwa hivyo tunamtafuta Bwana kwa sababu tunajua yale tusiyoyaweza Bwana anatuwezesha. Anatusogeza mbele, anatupa amani na nguvu kwa sababu yeye ni muweza. Mara nyingine tuna matashwishi katika safari zetu, lakini tunapokuja kumtafuta Bwana, tashwishi zetu zinafunguliwa na tunapata kibali na imani ya kusonga mbele. Ndio maana tuko mahali hapa siku ya leo, hapa Mispa, kwa sababu ya kutafuta uso wake na kutafuta neema yake na kibali cha huduma. Na yeye ni Bwana, kwa sababu yale tunaona kama mazito mbele, Bwana anayaweza. Kwa hivyo imani yetu iko kwa Bwana na uwezo wa Bwana uko pamoja nasi, na tunashukuru hata na wewe unaweza barikiwa mradi tu mtafute Bwana. Na kutafuta Bwana sio lazima uje Mispa, mahali popote utakapokubali kupeana moyo wako kwa Bwana na uanze kumtafuta na kumwambia akuokoe, akuwezeshe, na maisha yako yatakubalika katika jina la Yesu.
Amen.
Si Mungu awabariki.
Amen.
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 Amen, amen, amen.